Hatimaye mwimbaji nguli wa nchini Uganda Jose Chameleone amefanikisha kufanya tamasha lake kubwa kabisa ambalo limefanyika Ijumaa ya tarehe 24 katika viwanja vya Lugogo Cricket Oval huko Kampala nchini humo. Hii ni show ambayo iliahirishwa wiki mbili zilizopita, ambayo ilikuwa ni tarehe 10 mwezi huu wa pili pale pale, na hii ilitokana na mvua kubwa kunyesha, na hivyo ikabidi wajipe wiki mbili kwa ajili ya kuandaa tena, na hatimaye imefanikiwa, na imefanikiwa kweli kweli. Stage nzuri, watu wamejaa, imekuwa ni show iliyopata mafanikio makubwa sana. Na yeye mwenyewe ameshukuru kwa kusema kwamba kile akipangacho Mungu hakuna mtu ambaye anaweza kukipinga, na akawa ameshukuru sana kwa marafiki zake ambao anasema kwamba wamesimama naye katika kipindi cha majaribu kuanzia mwaka 2000 mpaka leo, na licha ya vitisho pamoja na changamoto, kwa pamoja wamesimama na kuandika historia hiyo Ijumaa katika uwanja wa Lugogo Cricket Oval. Na anasema kwamba what a journey it has been, kwamba imekuwa ni safari ya aina yake. Ameshukuru watu mbalimbali na wasanii wenzake vile vile, bila kumsahau Steve John wa Fenon Events ambaye amemuita kwamba ni star. So imekuwa ni show iliyofana sana. Pamoja na hivyo, wajua tena Jose amekuwa ni mtu controversial sometime. Kuna kitu kilitokea pale stejini ambacho pengine kinaweza kuwa kimetia doa kwa kiasi fulani, lakini mafanikio ni makubwa zaidi ya hizi vitu ambavyo ni controversial. So kilichotokea ni kwamba yule mdogo wake ambaye ni Weasel alipanda stejini akiwa amevalia costumes fulani, akaenda direct kwa kaka yake alafu akambusu mdomoni. Wamekuwa wakifanya hivi mara kadhaa, na sijui ni kwa nini wamekuwa wakipenda kufanya hivyo, kubusiana mdomoni mtu na kaka yake, kitu ambacho nimeona kuna page moja ya blog ya huko Uganda wameshare hiyo video, halafu comments nyingi sana zimeponda kwamba sio jambo zuri kwa sababu ni kama vile wanafundisha mapenzi ya jinsia moja au something like that. Mbaya zaidi, hawa ni ndugu kabisa wa tumbo moja. Kwa nini wamekuwa na tabia ya kubusiana? Na juzi kuna video ilionekana Pallaso pamoja na Jose wanacheza kama vile mtu na mwanamke, yani ni kitu fulani ambacho kimekuwa kikiwakera sana watu. Pamoja na hayo, show hiyo ama tamasha hilo la Gwanga Muje limefanikiwa sana na jamaa ameweka historia. Stage ilikuwa ni amazing, ni mataa nini. Kuna kitu cha kujifunza kutoka kwa Waganda kwa namna ambavyo wanaandaa stage zao na sehemu ambayo inafanyika show. Standard fulani hivi ambayo iko juu sana, wameset bar kubwa. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.